Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.
Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik, alayka minni jami'an salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Lam ansa idh taraka almadinata warida la maa Madyana bal naji'a dimai bismi alhusaini na'a na'yu na'i fana'a alhayata lisairi alahyai وقضى الهلاك على النفوس وإنما بقيت ليبقى الحزن في الأحشاء. يوم به الأحزان مازجت الحشا مثل امتزاج الماء بالصهباء. لم أنسى إذ ترك المدينة واردا لا ماء مدين بل نجيع دماء. قد كان موسى والمنية قد دنت جاءته ماشية على استحياء وله تجلى الله جل جلاله في طور وادي الطف لا سيناء وهناك خر وكل عضو قد غدا منه الكليم مكلم لا الأحشاء. يا أيها النبأ العظيم يا علي إليك في ابنيك مني أعظم الأنباء. Sintomsahau Al-Imamu Al-Husain alayhi salam, siku ile anatoka Madina akiwa na gurupu dogo la watu wake na wana familia yake, akiwa na watu wachache. Sintosahau siku ya huzni ambayo Husain ibn Ali aliiacha Madina, akaondoka Madina. Maamuzi ya Mungu yakawa ni yeye kwenda kufa katika ardhi ya Karbala na gurupu lake dogo. Musa alipotoroka, alipoondoka Misri kuelekea Madian, alijiwa na watu, akapokelewa, bali na akaozeshwa na akapata msaada. Na alipokuwa anarudi kutoka kwenye msafara wake, Mungu akamdhihirikia, Mungu akatajalla, Mungu akadhihiri kwake, Mungu akaonyesha uwezo wake kwake katika mlima wa Sina. Lakini nikiangalia msafara wa Musa Na msafara wa Hussein, msafara wa Hussein ulikuwa ni msafara wa mauti, ulikuwa ni msafara wa msiba, ulikuwa ni msafara wa huzni. Ya ayuha nabau ladhimu ya Ali, ewe Ali, ewe Amirul Mu'minin, leo hii nakupa habari kwamba mwanao Hussein uliokuwa unampenda, mwanao Hussein uliyekuwa siku ya vita vya Siffin hutaki yatangulie mbele, hutaki yapambane, leo mwanao huyu yuko peke yake katika msafara wa Karbala. Innal ladhaini tasarraa yaqiyanika al-armaha fi Siffina, wale ambao mwanao Hasan, mwanao Hussein aliyekuwa anajitahidi siku ya Siffin, mishare isikufikie, lolote baya lisikupate, wote wamekumbwa ni mabalaa. Wanao waliokuwa mstari wa mbele wote wamekumbwa ni matatizo. Dha qadhifun kabida lahu qit'an wa dha fi Karbalaa muqatta'u al-a'dha'i. Hasan ukiangalia amekunywa sumu, sumu ikawa inakatakata, inamkata, vipande vya ini lake vinakatika, vipande vya nyama vinakatika kwa sababu ya uzito na ukali wa sumu aliyoinywa al-Imamu al-Hasan. Ali mwanao huyo katika hali hiyo. Lakini wa pili ya Ali ni Hussein, ambaye kwenye mwezi huu siku ya Ashura yuko katika ardhi ya Karbala, mulqan ala wajhi saidi mujarradan fi fityatin bidhil wujuhi widai. Yuko Karbala, hana mtu wa kumsaidia, yuko mwenyewe, yuko na gurupu la watoto tahara, la wajukuu wa Mtume, watu waliokuwa safi na salama, nyuso zao zinamereteka. Tilka alwujuhu almushriqatu kaannaha alaqmaru tasbahu fi ghadiri dimai. E wallah, nyuso za wajukuu wa Mtume, za watoto watakatifu waliokuwa kule, ulikuwa ukiziona ni kama vile unavyoona vipande vya mwezi, ni kama vile unavyoona vipande vya mwezi, mwezi unavyong'ara, vipande hivyo vinaogelea katika wimbi la damu. Mughassalina wala miyaha lahum siwa abarati thakla hurati lahshai. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin aya munqalabin yanqalibuna. Atiru majlisakum bidhikri Muhammadin wa ali Muhammad. Baada ya kufariki na kuangamia Muawiya ibn Abi Sufyan Sham, na kuacha wasia wake aliyomuachia mwanawe Yazid ibn Muawiya, wasia ambao ulikuwa na mambo mengi, lakini moja ni kuhusiana na Iraqi na moja ni kuhusiana na Husain ibn Ali, Husain ibn Fatima. Ulikuwa wasia maalum. Yazid ambaye alikuwa mlevi, mnywa pombe, Mzinzi Yazidi ambaye alikuwa akisikia adhana pombe iko kichwani, huku anaimba mashairi ya kwamba hana habari na swala. Baada ya kutambua kwamba baba yake amekufa, katika mambo aliyoyafanya alipanda katika mimbar akawaambia watu wa Sham, abshiru ya ahla Sham, watu wa Shamu furahini, pamoja na kwamba Muawiya amefariki bado nyinyi mko katika kheri. Na akasema kwamba vitatokea vita kati yangu mimi na watu wa Iraki. Akachukua pesa akawagawia pesa za kutosha, akazigawa kwa watu wa Sham. Watu wa Shamu wakamwambia, kama kutakuwa na vita kati yako wewe na kati ya watu wa Iraki, sisi tuko tayari kupambana, tuchukue tupeleke popote, tuko tayari kupigana mpaka hatua ya mwisho. Akaandika barua kuipeleka kwa gavana wake aliyekuwa yuko Madina. Gavana wake Madina alikuwa akiitwa Walid ibn Utba ibn Abi Sufyan. Akamwambia katika ile barua kuna watu watano, akampa habari ya kufa kwa Muawiya na akamweleza kwamba achukue bai'a kwa watu watano. Watu hao ni Husain ibn Ali, Abdullah ibn Umar, Abdurrahman ibn Abi Bakar, Abdullah ibn Zubair. Na akamwambia katika barua kwamba kama watakataa kutoa bai'a basi waue na uniletee vichwa vyao, na uniletee vichwa vyao. Walid ibn Utba alipopata barua ile akawaita mabwana hawa watano, kila mmoja akenda kwa wakati wake, lakini Abdullah ibn Zubair yeye alikataa kwenda na akamshauri Husaini kwamba usiende. Lakini al-Imamu al-Husain akakusanya gurupu la vijana wake kama 12, wakaziba nyuso zao, akawaambia mimi nitaingia kwa Yazid, nitaingia kwa Utba na kwa Walid ibn Utba, na mkiona nimenyanyua sauti basi ingieni ndani kunitetea, kutakuwa kuna jambo sio zuri limetokea. Kweli akaingia al-Imamu al-Hussein. Samahani, alikuwa na gurupu la watu 30 ambao wamejistiri.